Somo la nne: wito wa kuipokea furaha halisi ya TUCASA. Moyo uliokubali kufungamana na Mungu, moyo wenye amani, kukaa kwa Bwana siku zote, huu ndio moyo wa Daudi aliyechagua fungu jema katika kile kitabu cha Zaburi 27 na ile fungu la 4. Alijua furaha ambayo angepata kwa azimio alilolifanya, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Azimio la kukaa ndani ya TUCASA ni uchaguzi bora ambao kila mwanachuo Mwadventista anashauriwa kuuchukua. Ukweli ni kwamba TUCASA ni familia bora kwa kila kijana anayejitambua. Ni sehemu ya shule kwa walio tayari kujifunza stadi mbalimbali za maisha. Pia ni sehemu ya faraja kwa wanaoumia mioyo na sehemu nzuri ya kukua kiroho. Pia ni sehemu nzuri ya kukulia utume na kukuza karama ya uongozi. Lakini faida hizi zitapatikana tu endapo wale wanaoitwa wanaTUCASA watachagua kuishi kwa upendo pasipo chuki wala unafiki. Familia takatifu, maana ukweli ni kwamba hatuwezi kuzikataa shuhuda za watu walioumizwa ndani ya TUCASA na hata kupelekea wengine hali zao za kiroho kushuka badala ya kutimizwa kwa lengo namba moja la ukuaji wa kiroho. Hatuwezi tukasema kwamba tukidumu ndani ya TUCASA maisha yanakuwa tambarare. Ikiwa tu tunaishi kwenye dunia hii, shetani atatafuta popote, maumivu yatatufuata popote. Tunachoweza kujivunia ni kwamba tukiwa naye Yesu kweli kweli, tutakuwa na amani katikati ya dhoruba tunazozipitia ndani ya TUCASA. Maana ukweli ni kwamba kauli ya Bwana, viacheni vyote, magugu na ngano vikue hata wakati wa mavuno, katika kile kitabu cha Mathayo 13 na lile fungu la 30, bado inaishi hata ndani ya TUCASA. Uchaguzi wa mtu binafsi ni msingi sana kuepuka kutengeneza maumivu na pengine kuvuruga mvuto wa chama cha Mungu, jambo ambalo lina adhabu yake. Makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Kusoma katika kile kitabu cha Luka 17 na lile fungu la kwanza. Furaha halisi ya TUCASA tunayoitwa kuipokea leo ni kwamba Bwana ametupa familia ambayo amekusudia tuwe pamoja naye, tukue kiroho na tushiriki mpango wake wa wokovu wa watu wote kwa kujihusisha na utume. Ukweli ni kwamba furaha hii itatimia tukidumisha ushirikiano, upendo usio na unafiki na kuombeana juu ya dhambi yoyote inayozinga furaha ya TUCASA. Tukijitoa kushiriki matukio ya chama kama mkutano mkuu wa kila mwaka, mikutano ya hadhara inayopangwa, kushirikiana kukiinua chama kwa matoleo, kushirikiana hata katikati ya michango kama vile misiba na magonjwa, pamoja na kujenga tabia ya kujifunza pamoja na umoja. Mungu daima yupo pamoja nasi. Siku ya leo tunayo maombi ambayo tutaenda kuomba, na ombi la kwanza, ombea umoja ndani ya TUCASA, chama kwa ujumla, matawi yote, wanachama wawe na umoja. Lakini jambo la pili, Mungu ashughulike na wanachama wenye tabia chafu zinazozinga furaha na utukufu wa chama cha TUCASA. Lakini jambo la tatu, ombea uwepo upendo wa kindugu miongoni mwa wanachama na kwamba Mungu awarejeshe amani yao wale walioumizwa na tabia fulani chafu za baadhi ya wanachama, hususan suala la mahusiano na masengenyo. Lakini jambo lingine la kuombea, Mungu aendelee kupandikiza njozi kwa viongozi wa mambo ya kiroho na viongozi wengine ili kufanya chama cha TUCASA kuwa karakana bora ya kutengeneza maisha bora ya kiroho kwa vijana. Lakini jambo la mwisho kwa siku ya leo tutakaloenda kuombea, Mungu awasaidie waliorudi nyuma ndani ya TUCASA na kufungua fursa ya kuwafikia na kuwarejesha ndani ya chama. Mungu akubariki, na huu ndo mwisho wa somo la siku ya leo. Amina.